BMG, pamoja daima.
Hapa mmekubaliana na mkachukua hatua ili akina mama hawa watimize jukumu lao la kuwalea watoto huku wakiendelea na shughuli zao vizuri za biashara, mkajenga hiki kituo kwa nguvu zenu. Hili ni jambo la kuigwa, hili ni jambo la kupongezwa. Hongereni sana. Na kwa kweli mimi nitakuwa balozi wenu, nitawaambia kokote nitakapokuwa napita waige huu mfano. Ni shida mama akiwa kwenye eneo lake la biashara huko na mtoto mgongoni. Huyo mtoto kwanza utakuwa na mnyima uhuru wake na muda wa kucheza, anahitaji kucheza, si ndio? Huyo mtoto anahitaji pia kucheza na wenzake, amini kufanya kazi na wenzake, kujifunza mambo mbalimbali. Hapa mmewatengenezea na mmeniambia mtawatafutia walezi wa kukaa nao wakati mnaendelea na biashara. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu, hongereni sana.
Tunapoelekea katika uchumi wa kati, tunahitaji masoko yetu, na niombe kabisa kupitia ujio wako leo hii kwamba ni vizuri watoto wanaoambatana na akina mama masokoni wakapata malezi stahiki, lakini wakati huo wakapata stadi za makuzi na malezi kwa gharama nafuu. Utaangalia hili jengo la kunyonyeshea, malezi na kujifunzia watoto ndani, baadaye utakapoona litapunguza changamoto nyingi. Tumeliweka mlango unakuwa nusu ili unapofunguliwa watoto hawezi kutoka, mama ntilia hawezi kukaa na mtoto kwenye jiko, liwe la gesi liwe la mkaa. Kwa hiyo tumeleta unafuu mkubwa, lakini kubwa zaidi ni kuja na ubunifu kwamba masoko yetu yalikuwa yaangazii changamoto hizo za kipekee, ziwe za kunyonyesha, ziwe za malezi, lakini masoko ya gharama nafuu nadhani yanaweza kufanya halmashauri zote, na hasa kupitia uwezeshaji wa wanawake. Bado tuna fursa ile 4% kwa wanawake vijana, bado inaweza ikaja kuendeleza kazi hii.
Mvua ilikuwa ni ya kwetu, jua lilikuwa ni la kwetu. Lakini kwa ujio wa soko hili, wafanyabiashara hususan sisi wanawake tutafanya biashara katika mazingira rafiki, tutajikinga na mvua.
Mgeni wetu mpendwa John mwana wa Jingu, karibu jijini Mwanza wala usiwe na shaka.
Wamejenga soko lakini haijatosha hivyo, wamejenga kituo maalum kwa ajili ya watoto wadogo kupumzikia wakati mama zao wanaendelea na shughuli za biashara. Hilo ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa na watu wengine, kwa sababu ni changamoto kubwa kwa mama kuendelea na shughuli zake za biashara huku na mtoto mgongoni.
Kwa kweli hiki kituo mimi naviona kitakuwa ni hamasa kubwa sana kwa masoko mengine katika nchi yetu.
Ndugu zangu wa machinga, niseme au nisiseme? Mzee wetu Yasini, hili ni jembe la kazi.
Tulikuwa na changamoto ya wanawake, ukija upande wa wanaouza matunda na mboga mboga na wale wanaouza vyakula, kina mama wanaambatana na watoto wachanga katika mazingira ambayo ni hatarishi ya kibiashara. Inakuwa ni hatari kwanza kwa usalama, lakini kimalezi. Lakini jengo hili kwa mfano linaenda kutoa mfano wa namna ambavyo utekelezaji wa agizo la Rais ya kuboresha mazingira ya wafanyabiashara linavyotakiwa kuja kwa ubunifu, kwamba masoko haya mama muda mwingi wanashinda masokoni, na kushinda masokoni kuwe ni faraja, kuwe ni sehemu ya kuua ndege wawili kwa jengo moja, kwamba awe na mtoto mchanga, awe na ujauzito, awe ana watoto wakubwa, aweze kufanya biashara yake. Kwa hiyo kwa mfano, kitu pekee kilichoifurahisha wizara ni jengo hili la malezi, makuzi, kunyonyeshea linakuwa ni kitu cha kipekee, hakiko kwenye masoko mengine. Na wafanyabiashara wamesema wao wenyewe watatafuta mwalimu mwenye stadi za malezi, elimu ya awali, waweze kwa gharama ndogo, wakiwa wanaambatana na watoto wao kwa kuimarisha ulinzi na usalama, malezi, na huku watoto wakiwa wanapata stadi za elimu ya awali.